Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata zilizotufikia hivi punde ni kwamba mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye ni Aishi Salum Manula hakusafiri na wachezaji wenzake baada ya kikosi hicho kuwasili airport. Sasa golikipa huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Aishi Salum Manula, kwa taarifa ambazo zimetufikia kutoka katika klabu husika ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba mchezaji huyo alipata hitilafu la kiafya, kwa hiyo hakuweza kujumuika na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuendelea na safari, na badala yake alirejea nyumbani kwa ajili ya uangalizi zaidi kuhusiana na changamoto hiyo ambayo ameipata. Kwa hiyo ni kwamba Aishi Salum Manula hakuweza kuendelea kusafiri na wachezaji wenzake kuelekea huko Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa CAF Confederation Cup. Sasa ni kwamba taarifa hizo hazijaelezea kiundani kwamba mchezaji huyo ni hitilafu gani hizo ambazo amezipata za kiafya na zilizopelekea ashindwe kusafiri na wachezaji wenzake. Nadhani taarifa kamili itatolewa. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kusubiri na punde tutakavyopata kwa undani zaidi ni changamoto gani zilimpata Aishi Salum Manula, basi tutakusogezea hapa kwenye chaneli yetu ya Michezo Online TV ili kukuletea habari kamili ambayo inahusisha mchezaji huyo Aishi Salum Manula, kwamba ni changamoto gani hizo ambazo zikamfanya ashindwe kabisa kuendelea na safari na wachezaji wenzake. Na huku kumekuwa na taharuki kubwa hususan kwa mashabiki, huku wakihitaji kufahamu kiundani zaidi ni kwamba ni changamoto gani ambayo aliipata mchezaji huyo na kushindwa kabisa kuendelea. Nadhani klabu ya Simba imeliona hilo, nadhani itaweza kutolea ufafanuzi ni kwa namna gani mchezaji huyo alipata hiyo changamoto na ni changamoto gani hiyo ambayo wameizungumzia ya kwamba ilimsababishia kushindwa kuendelea na safari. Kwa hiyo pia kumekuwa na ushindwanishaji mkubwa wa magolikipa wawili, yani kati ya Aishi Salum Manula pamoja na Pimpi Kamala ambaye amekuwa na wakati mzuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika swala zima la kukaa langoni kwa ajili ya kulinda lango la klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na huku Aishi Salum Manula amekuwa na wakati mzuri na tukiangazia katika michuano mikubwa ambayo ilitamatika au iliisha hivi siku za karibuni, ambayo ilikuwa ikihusisha michuano ya timu za taifa katika kufuzu AFCON 2025, na huku Tanzania ilikuwa ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zilifuzu kuelekea AFCON 2025, na huku Aishi Salum Manula.